Tuko na wanangu hapa ambao pia nao wanafanya huduma hizo za massage, kunyoa na zinginezo ambazo zinatolewa hapa. Kwanza nilitaka kujua ili swala la massage kwa wanawake. Hivi ni kweli wanawake wana prefer zaidi kufanyiwa massage na wanaume kuliko wanawake wenzao?
Eh,
Wana prefer zaidi kufanyiwa na wanaume kuliko wanawake wenzao?
tena sana, tena sana ni kwa sababu ukiangalia mwanamke hawezi ruhusu afanywe masaji na mwanamke mwenzake, kwa sababu yani mwanzo wale wanawake huwa wanaoneana haya, alafu cha pili pia mwanamke yani hakuna venye yani mwanamke yuweza masaji mwanamke mwenzake vizuri, kwa sababu pia wale tayari wanawake huwa ni au wenyewe tayari pia, jambo la kwanza huwa wanaoneana wivu, jambo la kwanza umeona, kwa sababu weza kuwa yule mwenzake aliyekuja pale pengine ana kiuno kumshinda ama pengine ana uzuri kumshinda.
Aha.
Sasa ile ikawa sababu ya kuwa yani hatamfanyia vitu vingi kwa yani hatamfanyia vitu vyote, atamfanyia tu ile juu juu, kwa sababu yani
Kwa hivyo wivu unakuwa pia umechangia kwamba wanawake wengi wanakwepa huduma za wanawake wenzao kwa sababu wanaona akienda kule hatapata huduma nzuri.
atapata huduma sawa. Wajua mwanamke ni tofauti na mwanamume. Hasa mimi kama mimi, kwa mfano yani mwanamke aje atataka nimfanyie mimi kwa sababu yajua yule mwanamume atafanya vile inavyostahili.
Na nikuulize, wewe unafikiria shida iko wapi ama uoga uko wapi kwa wanaume wengi kuogopa wanawake wao kufanyiwa massage na wanaume?
Mm.
Kwa sababu hapa nyuma tulifanya video na tulipata jamaa mmoja akatueleza kwamba yeye katu hawezi akaruhusu mke wake kufanyiwa massage na mwanaume.
Mm.
Afadhali avifanye mwenyewe ndani ya nyumba. Atajitahidi hata kama hajui atafanya tu, lakini haizi akaruhusu mke wake kufanyiwa na mwanaume mwingine. Wewe unaona shida iko wapi?
Kwanza wajua
Kidogo microphone yako.
kwanza kabisa yani wajua sisi wanaume mwanzo tayari, jambo la kwanza ni sisi tayari yani mwanzo huwa yani hatuwezi kubali yani kivyangu mimi mwanzo tayari siwezi kubali mwanamke wangu akaenda papaswa mwili na mwanamume mwingine.
Na wewe unapapasa miili ya wanawake wa watu hapa?
Mimi sasa najua niko kazini, jambo la kwanza, na siwezi kataa kwa sababu nahitaji ile shilingi, umeona.
Aha.
Lakini sasa yule mwanamume mwingine ambaye yuko pale nje hawezi kubali kwa sababu yajua labda kama ataruhusu yule mwanamke wake nimfanyie masaji wakiwa pale na hivyo pia itakuwa ngumu, unaona. Hasa ni cha pili pia ni unajua mwanamke bwana huwa ana hisia za karibu, unaona, mwanamke hasa yani kama kwa mfano yuko kwenye ndoa, basi yani mwanamume wake lazima atakuwa na shauku, atakuta da huyu weza papaswa mahali na pengine hisia zake zikaja juu, umeona, kwa kutomwamini.
Mwanamke.
Lakini
Kulingana na wewe kwa kirefu kile ambacho umefanyia hii kazi, wanawake wengi wakija hapa wanakuja na mabwana zao ama wanakuja wenyewe peke yao?
Wengi wanakuja wenyewe kwa sababu yani hakuna mwanamume mwanzo weza kubali hata akakuacha tu ukaenda na mwanamke na bibi yake kwenye room mkajifungia ukamfanyia masaji ikiwa yeye haoni. Hasa wengi sana tuseme ni wale ambao wanakuja peke yao.
Na ni watu wameolewa ama ni bado ni masingle hawajaolewa? Wewe wateja wako wengi?
Kwa hilo swala jua mimi, kwa hilo swala ni mimi huwa siulizi kwa sababu ningesema nitauliza atakuwa kama naharibu kazi.
Ama hata waseme wao wamekuja wa huduma, wewe wakija.
Mimi akija bwana namfanyia kwa sababu nataka ile shilingi.
Kwa uzoefu wako, amekuja mwanamke umemfanyia huduma, na kama dada yetu vile amesema hapa kwamba miili waga inachemka.
Mm. Mm. Ah. Sasa wajua mimi kama mimi mwanzo wajua sasa ni wajua yategemea na wewe mwanamume mwenyewe mwanzo ambao wafanya ile kazi. Wajua ukiwa na tamaa katika hizi kazi, basi pia wajua si wanawake wote ambao waweza waamini ukasema tu wako correct. Umeona? Alafu pia isitoshe yani ukisema pia yani utamfanyia vile unavyomfanyia kama yuwataka, ukumbuke kuna siku pia yani wajua unapolala na customer wako tuseme kwa mfano, ni kama pia wewe unaharibu kazi. Sababu yeye atafanya mazoea na hata siku nyingine atakwambia bwana oe nina shilingi pesa fulani bwana usinifanyie, kwa sababu tayari ushalala naye hasa yeye amekusha yani ankuweka kwenye akili, afu pia isitoshe za kuwa amekumind kwa sababu za kuwa vile ulivyomfanyia, yani akicheki pia yakuta yani ulimridhisha, umeona.
Fanye bure.
Hasa yani itakuwa mazoea mpaka mwisho, yani itabidi sasa yani au hata waweza taka kufanywa bure ama yani Yani kuna mambo mengi pia isitoshe, yani upande wa hadi kusema sijui ati utafuata vile client yataka, basi yani haitaenda sawa. Kivyangu mimi yani huwa siwezi fanya kitu kama kile.
Vishawishi vinakuwa mnakuwa mnavyo nyinyi ama wanakuwa wanavyo wao?
Vishawishi wanavyo wao, kwa sababu mimi nikifanya huwa ni hisia na yeye kabisa naondoa. Mimi huwa nafanya kama kazi
Unamhudumia kama client na heshima zake na zako zote,
zangu zote, lakini mambo sijui ya kuwa sijui ni nini na nini hahitaji nini na nini, kwa hilo mimi yani huwa ni sifanyi kwa yani lazima, kwa sababu utamshika mahali na yani yeye mwenyewe utamsikia pia ni kabisa ni kama sasa yuhitaji lile tendo, alafu sasa wewe mwenyewe kama wewe sasa huwa ni akili kichwani mwako,
lakini vishawishi wanaleta wao. Mbona umshike mahali ambapo ukimshika hapo atahitaji tendo,
kwa sababu masaji ya full body lazima ushike kila mahali, isipokuwa yani usishike sehemu nyeti, lakini mapaja utamshika kila mahali, lakini sehemu nyeti huwa huruhusiwi.
Lakini utashika kila mahali.
Utamshika mapaja kila mahali, nini na nini, mgongo, kichwa, kuanzia utosini mpaka
Iwapo umemfanyia hivyo, yeye amechemka na ni wewe na yeye,
Sasa hapo itabidi mimi yani kusema kweli, hapo itabidi nimwambie tu avumilie, umeona?
waga reaction yako ni gani?
Kwa sababu sasa pia mimi unajua weza kuwa pia mimi na mke wangu kule nyumbani ninamwacha, umeona? Na tuaminiana. Na yeye mwenyewe yajua kazi yangu kabisa ni kinyozi na nafanya masaji, umeona? Sasa yeye mwenyewe tayari kule aliniamini na akaamini kuwa mimi hata nikafanya ile kazi siwezi muendea kinyume. Sasa lazima pia mimi nami pia nimweke ile ya kuwa ni siwezi muangusha, yani ndamwambia vumilia.
Unamwambia vumilia, lakini kuulize wanavumilia? Ukiambia vumilia ni wanavumilia.
Wengine huvumilia na wengine yani ukorogeka akakuta da. Yani wengine huvumilia, lakini wengine pia ni usipomfanyia vile yani pia ni huwa kama umemkoroga akili, kwa sababu ile akili yake tayari pale huwa ishawaza lile tendo. Sasa yani yeye yani itakuwa ni
Kwa hivyo uoga unashawishika kidogo, unamfanyia angalau kumtuliza.
kumtuliza, ndo nakwambia yani mimi yani huko yani huwa siko, umeona?
Oh.
Yani yeye akihitaji ile kitu itabidi sasa nimwambie bwana, oe mimi bwana hapa niko kazi bwana, mambo na hiyo.
Nimemaliza kazi yangu, mambo mengine kwingine.
Kwa sababu nikisema nitakufanyia wewe, hata wewe mwenyewe jiulize kama nitakubali kulala na wewe, ina maana basi hata client mwingine akitaka, umeona, ambapo itakuwa sasa kama pia mimi na yani ni kama pia itakuwa kama pia mimi ni mwanamume yule ambaye yajiuza hapa, umeona?
Yeah. Kazi hii ya massage ni kazi ambayo waga umesomea wewe kama wewe, ama umejua ni kazi ambayo umejua kazini?
Unajua lazima usomee ndio ujue viungo huwa vashikwaje, kwa sababu unajua hata ukisema utafundishwa sijui ufanye hivi na hivi, bwana yule mtu za masaji lakini kaa hajasikia lolote. Sasa lazima ujue mishipa yani iko vipi.
Oh.
Ukitaka kumkanda kiuno unajua mkanda vipi, unaona? Kwa sababu masaji yule akija pale inatakikana yani ukishamfanyia vile ye mwenyewe ajisikie kabisa sasa ni na kumfanyia vile paka iwe pia kidogo una elimu kichwani.
Ako relieved kabisa. Lakini hapa nje kuna lalama kwamba masusu wengi wanatilia tu mkazo zile sehemu tu ambazo wanajua hizo akishika mwanamke ama mwanaume atampandisha hisia peke yake. Hawang'ang'ani na hii misuli mingine kuhakikisha anapata relief. Wao wameng'ang'ana tu na zile tu sehemu ambazo wanajua akishika hapo mtu basi ana hizo tuma ni za ukweli ama ni kuwekelewa mnawekelewa?
Unajua pande zingine tuseme pande zingine, lakini sijui kwa sababu mimi najua kazi yangu. Mimi huwa nimfanyie full, yani nishike mahali kama ni mguu nishike kwa dakika 5, nitaushika kwa dakika 5 na huu nitaushika kwa dakika 5, kichwa nitakishika kwa sababu huwa huenda na madakika. Kama ni 1 hour lazima nitapangilia yale madakika nijue yani nitamfanyia huku chini kwa dakika ngapi, juu kwa dakika ngapi, unaona?
Okay.
Lakini sasa ukipata yule ambaye yasema sijui atakuwa deal na mapaja huku chini ya mapaja peke yake, huyo sasa pengine na mambo yake. Afanye
Professionally full body massage inatakiwa ichukue muda gani? Ama haina muda, mtu anaweza kuja hapa anataka tu ashike shike tu hata masaa 3, ama kuna muda kamili?
au 1 hour yani hiyo safi kabisa, jisali moja yani unamfanyia fiti mpaka anaridhika.
Okay. Labda pia unaweza ukatupea bei zenu hapa za hizi huduma ambazo mnatoa hapa Third Cave. Ni huduma gani ambazo hapa mnatoa?
Huyu weza kuambia sasa upande huo.
Kuna upande wa kunyoa, kunyoa tunanyoa na 250, tunafanya scrubbing tunafanya na 400 or 300. Then kuna pedicure tunafanya na 1000, manicure tunakufanyia na 500. Then kuna dreadlocks Dreadlocks tunafanya na 1000 or 800.
Naam, mtazamaji wa FocusBar TV, leo tuko Fed Cave ambao iko hapa Bamburi opposite Vescon. Kuna mtu anaweza kawa anatazama kutoka hapa Bamburi lakini anajiuliza mbona mimi niende Fed Cave na nisiende barber shop nyingine. Mpe sababu mbili. Sababu mbili za yeye kuja hapa na asiende kwingine.
Sababu ya kwanza kabisa, wajua mtu huenda mahali pale anaporidhika, pengine inaweza kuwa mimi kama mimi namnyoa vizuri, umeona? Na tunanyoa vizuri kweli. Yaani hata wewe pia ni kusema hujanyolewa utaridhika. Jambo la tatu pia, jambo la pili pia, masaji pia tuna masaji vizuri. Unaona? Yaani wewe ukija, yani professional yani.
Professionally.
Yaani wewe ukija hapa service zote utapata ni, na utapata vizuri yani bila yani bila complain yoyote.
Bila complaint yote. Ah, wazi wazi. Tumeshukuru sana bro, mmetisha. Na kama uko Bamburi, plug ni Fed Cave. Kuja hapa, fanyiwe massage, unyolewe, nywele zifanyiwe dye na wamesema kwamba utafurahia. Kama unaangalia hii video uko Bamburi, hakikisha hii ndio place ya utakuja. Na la mwisho, vitu mbili ambazo ungetaka tu kuambia watu wako, customers wako, vitu mbili zozote.
Mimi yani nitasema karibuni nyote wale wote ambao mjafika na wale wote ambao mshafika hapa muende mkaeneze pia jina la Fedcave, kwa sababu sisi hapa Fedcave tunafanya service zote na tunanyoa vizuri na yani kila kitu poa kabisa. Mimi kwa majina naitwa Tony Baba na nina mwenzangu hapa Yoza.
Kwa majina anaitwa Pablo or Paul.
Ah, wazi wazi, mmetisha, mmetisha jamaa. Tumeshukuru sana kwa muda wenu, na kama uko Mombasa tembelea Fed Cave, na kama uko sehemu nyingine yoyote, naamini umepata majibu ya maswali yako. Kama ulikuwa na wasiwasi na wahudumu wa hizi masalon, nia yako ambao na madhumuni yako ambao unaendea kule, labda anaweza akawa anachangia zaidi vitendo kama hivyo, lakini wamesema wengi wao wanakuwa hawanaga hizo nia kwa akili. Lakini ukienda huko kama pia wewe umewekeza nia zako kwenye vitendo kama hizo, basi mtajikuta mmechangia huo moto na umewaka. Tumeshukuru kwa sasa, endelea kubaki nasi. Kama haujajiunga na jamii kubwa ya FocusBar TV, enda hapo chini, comment, like, subscribe kwa channel yetu kwa mengi zaidi. Peace.